Yo yo bwana, mambo vipi shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, usio bwana. Eh bwana, leo kwenye Voice ya Mtaa. Bwana eh bwana eh bwana, niko mitaa fulani, mitaa ya Ubungo Maziwa. Unajua kufanya nini? Sija kununua maziwa bwana. We nini we? Nimekuja kumfuata mwanangu Dozi Stereo mwenye studio yake mjini. Iti mtiti, alafu mwenyewe onekani. Nikawa so kweli bwana, watazamaji wa mziki na bwana, wasikilizaji wa mziki mzuri wa Singeli, mashabiki, wapenzi wa Voice ya Mtaa wote wakasema ah, bwana sio kweli bwana, ngoma tunaziona, msanii haonekani, uchawi nini? Na baada ya kutoa ngoma kadhaa tu akawa kapotea mtandaoni, akaonekani nini. Sasa sijajua je, management sijui nini nini. Unajua kuna muda mziki unakuja unakupiga changamoto changamoto mpaka unaamua kwanza nitulize akili, unakaa kimya. Mwanangu upo kimya kwa muda mrefu, lakini iti na rekodi yake bado ipo, kazi ya mziki wake alioufanya, rekodi yake bado inafanya vizuri, lakini mwenyewe ni muda sasa hajaachia ngoma. So kweli Voice ya Mtaa kama unavyotujua mtaa mtaa mpaka Ubungo Maziwa, kupiga naye mastori mkali mkali huyu hapa bwana. Mimi nataka jitambulishe mwenyewe bwana, madu wewe shabiki kwa sura unamjua sio mgeni, lakini sasa anajitambulishe mwenyewe kwa sauti umjue kabisa. Maana sio kwa anavong'aa. Meneja sasa hivi anatia hela. Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Sana au sio?
Sana, uzima upo?
Uzima upo ndugu yangu.
Ndio.
Naona ile
Eh, show zinaendelea.
jitambulishe basi kwa majina mbele ya watazamaji na wapenzi wa muziki mzuri.
Kwa majina naitwa Dozi Stereo, mwendo wa ngili, kifaru asogei. Meno nje mkia juu.
Rudia tena.
Mwendo wa ngili, kifaru asogei, meno nje mkia juu.
Dozi Stereo.
Mwendo wa ngili, kifaru asogei, meno nje mkia juu.
Eh bwana, mimi sitaki kutia neno bwana, huyu mkali. Yaani ninapokuambia mkali na wewe unaona bwana. Mwendo wa ngili. Eh bwana, ndugu yangu, baada ya ukimya muda mrefu, hii imetokea na nini katika mziki wako?
Ah, ndugu yangu, baada ya ukimya mrefu ni kwa ajili ya changamoto, si unajua eh? Mambo ya management nini zilizokuwa zinanisimamia, ila pia na mambo ya kifamilia, si unajua. Si unajua sasa watoto wa Uswahilini bwana, mambo yanakuwa mengi.
Management inashindwa kukidhi mahitaji yako ya mziki na kifamilia au?
Ya.
Kwa hiyo ukaamua wewe ufanye ukajitoa au imekuwaje yani?
Nikajitoa, ila kwa sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, kila kitu kipo fresh na hata soon tu sasa hivi naachia hapo nyimbo kibao.
Kibao chako cha mwisho kuachia kipindi huko katika management hiyo ya zamani kibao gani?
Kibao changu cha mwisho kuachia ni nyimbo ya ni Bwawa.
Bwawa.
Dozi featuring Dogo Elisha.
Eh bwana, Dozi featuring Dogo. Eh bwana, mimi nataka unipe kidogo goma la bwawa hilo. Bwawa, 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 bwawa. Sasa siwezi kujua bwawa ni bwawa kama tunavyojua bwawa ni ya maji maji, bahari au bwawa hilo zungumzia huko ni nini? Acha mambo yako ambayo ushafikiria vibaya. Nipe kidogo kuhusu bwawa hilo.
Eti we baby mambo, tumekutana leo toka kitambo, nilikwaga mumeo we baby mambo, tumekutana leo toka kitambo, nilikwaga mumeo, wanangu niseme, we niseme oh, we niseme, we niseme oh. Mie nasema musininunie wanangu, demu wangu ana bwawa kubwa lenye maji kibao.
Eh! Hii nyimbo unaijua wewe, sasa kushangaa. Hii nyimbo unaijua sasa mkali huyu hapa. Wewe hujui hii nyimbo? Nyimbo unaijua sasa mkali huyu hapa aloimba hii nyimbo bwana. Dozi Stereo mema studio yake mjini. Demu wangu ana bwawa kubwa lenye mimaji kibao. Sasa ai bwana. Basa eh bwana, hii bwawa lozungumzia bwawa gani ndugu yangu? Hebu nini kidogo bwana.
Bwawa bwawa tu.
Bwawa bwawa tu. Ndio maana lina maji.
Bwawa likosage maji. Bwawa linakosaga maji shehe wangu.
Eh bwana, sasa kutia neno. Sasa kipindi ulivyoachia Igoma ndo limeleta utata kwenye mauzo au utata umekujaje wewe na management yako?
Ah, hilo goma halijaleta utata.
Yeah.
Mimi mwenyewe tu nikaona bora nifanye mazingira yangu kutokana mimi nataka kuachia nyimbo. Mimi ndo msanii ambao najua kwamba kuna kitu hiki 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 na hiki. Kuna muda mimi nataka niachie nyimbo, nakuta mtu anakwambia subiri, sijui fanya nini, fanya hivi, fanya hivi. Sasa mimi ndo najua na mimi ndo tangia kipindi hicho, tangia nipo kwenye Mafunga mtaa huko napambana nafanya nini kitambo, yani uniambie
Mziki kitambo. Sio TikTok, kwani sio watoto wa sasa hivi wanakuambia nini kuhusu watoto sasa hivi mziki wanapatia TikTok?
Watoto sasa hivi wanaopatia muziki TikTok, waulize huko kuna watoto akina Dogo Jagwa, waulize babao nani wote hao kina Jagwa Switch Kalamani nani nani nani, akina Tupaki wote, na huyu dogo sasa hivi ambaye yupo juu huyo huyo sijui nani, sitaki kabisa naongwa naye, sitaki kabisa kumuongelea, sitaki kabisa.
Tupac. Wote kutokea huko. Pateni. Kitambo naye kumbe. Kwa nini? Ndugu yako hapo kataa.
Haja nikataa, sema mapepe, mapepe, mtoto mdogo.
Mapepe. Kumbe mmetokea wote kuwaso toka kipindi hiko.
Ya, kitambo sana. Tangia kipindi hicho tupo Mbezi pale kwa Kani Uzito.
Kwa Kani Uzito.
Tulikuwa wote record label pale.
Bwana. Hebu nataka uniambie kidogo kuhusu Dogo Pateni. Kwa nini umesema unataka hata kumuongelea? Kwa nini?
Hilo jambo sililisha kuwepo kwamba
Sasa watazamaji leo wa Voice ya Mtaa wanataka kulijua kama lilikuwepo, sasa nataka ulifufue tena, nataka tujue kidogo.
da
Huenda chuki ambazo zimesababisha kupoteza kwenye mziki.
hilo neno hilo mwanangu hilo hadi kuliongelea ongelea tena.
Mimi kwa heshima ndugu yangu nataka niambie tu kwa heshima kidogo. Mashabiki zangu wa Voice ya Mtaa na Baba Ivan Supply huenda alijui. Nataka ajue bwana, wewe na Dogo Pateni kumbe mlikuwaje vipi na sasa hivi mbona mpo karibu? Nataka waambie mashabiki zako sasa hivi. Maana kuna mashabiki ambao wapo wataanza kufuatilia sasa hivi kujua da Dozi Stereo sio wa leo. Sio wa leo, toka kipindi hiko bwana kina Dogo Pateni, ila sasa hivi hatumuoni jeng jeng nyingi na Pateni. Sasa tunataka tujue changamoto ni nini mpaka sasa hivi haupo na Pateni.
Changamoto ni hiyo. Pateni sasa hivi ana uongozi wake na mimi na uongozi wangu, najiongoza mwenyewe. Umeona bado najitafuta. Ila changamoto ambayo
Mimi nataka nijue before, yani mlikuwa mnaishiji
dogo tulikuwa tunaishi fresh, ila sema akaja akazingua zingua mambo akawa mengi, si unajua mambo ya mitandaoni.
kabisa.
Dogo katika kuondoka ondoka na vipande vya kuimba imba nyimbo nini, vipande vipande vyangu hivyo ndo sasa ndo ugomvi ukaanzia.
Vipande gani vipande vyako wewe, vipande gani? Nataka nijue.
Da, hiyo nyimbo inaitwa Naacha hiyo.
Naacha. Nipe kidogo.
Nipo Ubanda, nipo na mama muuza, mimi ndo naruka naye. Sina mchezo, kasha kunywa bia zangu leo naondoka naye. Nikiwa Ubanda, nipo na mama muuza, mimi ndo naruka naye. Sina mchezo, kasha kunywa bia zangu leo naondoka naye. Hapo tu nikisema hivyo tu kila
Kweli imetamba sana kwa Dogo Pateni, imetamba sana. Ni nyimbo fulani ambazo zimempa kama hiti moja ya safari ya mziki wake. Kwa hiyo unaimba ngoma yako kabisa.
she, wewe si unaangalia pale kila kitu, hata mwenyewe ukimuuliza atakwambia.
Sasa Dogo Pateni, Dogo Pateni. Kwa kwanza wewe last born wa taifa, hii imekaaje? Nakonda ya watu, afande ya watu, niko ubanda ya watu. Imekaaje last born wetu? Kwa hiyo sasa hivi sasa tukisema ba umcheki Pateni anaokota simu au mara mwisho wewe na Pateni kuwasiliana lini?
Sasa hivi anaokota.
Anaokota sasa hivi. Ila kipindi kile alivyoanza kwenda mjini kwa okota.
Hajai kuto kuniokotea simu, sema tu sometime anakuwaga na vipengele mdogo janja, unajua.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Mara mwisho kuongea naye juzi juzi
Juzi. Uliongea naye nini?
Mambo tu ya nani kuhusu swala kama kuna ngoja kwanza mdogo mdogo, kila kitu kile inavyoenda Baba Ivan nitakwambia tu ndugu yangu kila kinachoendelea.
Nataka tujue bwana, uliongea naye nini Pateni wakati sasa hivi yani kitambo huko mpaka sasa hivi tena Pateni bado simu anaokota. Je, ni mwana wa faida?
Kuna project zitakuja
Wewe na Pateni?
kama kawaida.
Bwana bwana. Mastori yako mengi, tunakutana Dozi Stereo muda mchache, muda hautoshi. Lakini yote kwa yote Dozi Stereo bwana, nataka nikuulize kitu fulani kimoja. Wewe unaongeleaje wasanii ambao wanasapotiwa na mazingira ya show live hizo zinazokuja show live afu wanasapotiwa, show zinaenda mjini na wasanii wanapata ulaji kupitia show live. Wewe unaongelea vipi kuhusu hizi show live?
Kuhusu show live mimi naona fresh kutokana kikubwa si hela inaingia na inaingia kupitia mziki. Umeona? Watu wanapiga show kupitia mziki wa singeli.
Sasa kwa wewe hapo mtu mbona umeenda ku nini? Umeenda kufanya show, mtu kairekodi ile show yako nzima, wewe unamuongelea vipi, anakusupport au anaharibu mziki wako yani? Kwa sababu kuna maneno yanaongeleka kuhusu show live sasa hivi. Kwa wewe unaonaje yani mtu anayekurekodi wewe show live kipindi una perform na yeye akapandisha kwenye akaunti zake labda au akusupport kwa njia nyingine?
Wewe kama kwa kitu ambacho nakiona mimi, wewe kama unataka ile show live upandishe kwenye akaunti yako wewe, mlipe mtu ambaye anakuja kurekodi, yani wewe nenda kainunue ile show yako, achana nayo wewe utaposti. Umeona? Yeye hatoposti.
Kwa yani wa
Kwa mimi naona imekaa sawa, wewe mlipe mtu ambaye anakuja kurekodi show live.
Ili mradi yeye asipost kwa sababu yeye hujamlipa, umeona? Haujamkodi, anakuja kwa gharama zake, anakuja kutafuta riziki na yeye.
Sitie neno, Dozi Stereo katunyoshea. E bwana, show live hazikatazwi. Mtu anakuja kusupport muziki, wote tunakuja kusupport muziki, au sio bwana? Hasa kama wote tunakuja kusupport muziki, ninapokuja kukushoot show live, sawa. Utaki nipandishe fresh, basi nilipe. Nimekuja kwa mafuta yangu, media zangu, nakaa na edit vitu vyangu mwenyewe. Sasa ninapokuja kupost show live yako wewe, unaona kama mimi napata hela, watu nakataa ni post show live. Sio kweli. Kama unataka kuposta show live kwa akaunti ya mtu mwingine na aliyekushuti, basi mlipe aliyokushuti, uchukue show live yako uiposti wewe. Sasa hii hapa imekaa kwa MC Mofan. MC Mofan anakataa asishutiwe kabisa show live. Unaonaje kwa yeye?
Kwa upande wake kama asishutiwe basi asishutiwe. Akitaka yeye mwenyewe akiona anahitaji show live, atamuita mtu wa show live, atakuja kumshuti, umeona?
Atamlipa.
Atachukua, atamlipa, Maisha yaendelee.
Atachukua show zake. Ah, bwana, saluti sana mwanangu Dozi Stereo kwa heshima hii mitaa yako, lakini kabla ya yote mwanangu, EP ya Kaje Double Killer umeisikia hujaisikia?
Nimeifuatilia kidogo.
Kuna ngoma hata moja ambayo umesikiliza au ngoma gani umepasikio?
Ngoma ambayo nimeipa sikio ile ya kiufupi, yani mimi na kwa nini nasikiliza nyimbo nyingi yenye muda wote yani, ila sasa kwenye kuikalili hapo ndo issue inapoanza sasa.
Ila ndo ile. Unataka kusemaje kuhusiana na Welcome to Hip Hop jinsi ilivyosumbua juu ya kwenye EP yake, unaiongeleaje Welcome to Hip Hop?
Ipo fresh, unaona hata akiingiaga ile si haya, si haya nini?
Vitu fulani hivi mpaka vimekuwa trend mpaka mtaani.
Vitu fulani hivi vya tofauti, ipo sawa. Si unaona
Sasa Jeusi anakwambia hatutangazi hip hop, tunatangaza singeli. Anaona kama ni anazingua Kaje kuitangaza hip hop katika mziki wetu wa singeli. Wewe unasemaje?
ile ni hip hop singeli, sio hip hop ambayo ya kusema eti ile imenyoka. Ipo kwenye singeli, ipo kwa huku kutoka naloimba ni msanii wa singeli. Huwezi kumtoa msanii wa singeli ukaenda kumuimbisha bongo flava akawa na zile melody za bongo flava, huo ni uongo.
Sawa kabisa, ile ni hip hop singeli bwana, kwa sababu yule ni msanii wa singeli, hawezi kupita direct melody za nini za hip hop. Lazima kuna ladha za singeli zitakuwepo. Kwa hiyo yeye kwenye kuisupport hip hop ndani ya mziki wa singeli ni moja ya support. Voice ya mtaa tunamaliza hivi nikiwa na Dozi Stereo. Mwanangu, nataka unichapie kibao chengine chochote kile. Chochote kwa ajili ya mashabiki zako ambacho baki chochote tu.
Chochote au sio? Ambacho nishakiachia au ambacho sijakiachia.
Wewe tunataka ladha nyingine tofauti ambacho sema nzuri zaidi nataka ambacho hujaachia.
Eti na sio kama sikupendi mchumba, mimi nakupenda. Na ukicheki naishi msijapanga chumba. Unavyopenda baby, kuna muda natamani mimi niishi na wewe, hali yangu mbaya. Si unajua mi mwenzako siwezi bila wewe, nipo vibaya baby. Kuna siku nilichitia ni nusu niue mama wewe, ukisema uniache utaniua baby, utaniua baby.
Ah. Ah. Sikiliza stereo hizo, stereo zenyewe ndio hizo hapo, Dozi Stereo, Dozi Stereo. Yaani ni da mimi sitakutia neno. Hii Dozi Stereo imekaje kaje kwanza maana kama ni kitu fulani hivi ambacho oi bwana nataka unitafsirie maana hii Dozi Stereo alafu nakuja kwenye hii ngoma.
Dozi Stereo, stereo unajua maana stereo ni kifaa cha muziki ujue.
Ndio.
Kwa stereo, dozi. Dozi hiyo dozi limetokana kwa jina langu.
Au unaagea sana dozi? Unanyoosha katika melody kama mwanangu, unajua mwanangu. Yaani kwenye Dozi Stereo na Dozi Melody zote kali, kwa sababu melody zako mwanangu, huenda nikajiuliza hii melody kweli inapatikana katika mziki wa singeli.
Kunyonya na
Ukisikiliza huwezi kujua, lakini huyu bwana ni msanii wa mziki wa singeli ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Eh bwana, nataka kitu kimoja ambao waambie mashabiki zako kuhusiana juu ya mziki wako, wategemee nini hivi karibuni yani?
bwana kwenye muziki wangu hivi karibuni hapo kuna albamu hapo naachia wasanii kibao.
Toba. Kuna albamu mwanangu, eh? Haya tupe kidogo. Albamu yani tuchombe chombezee, kuna makolabo humo ndani najua.
Kuna makolabo, kuna kila kitu, umeona? Ila saa unajua nyingine zikishakuwa zisije kawa yale yale tena, mtu akisikia kimelody fulani anapita nacho, akisikia hivi mambo akawa mengi.
Mambo yakawa mengi.
Kwa hiyo mradi
Tufiche fiche vitu private kwa muda huo.
tuzipigilie kwanza. Muda ukifika tutaviongea na vitaachiwa.
Igoma loniambia hapa amesema hujaiachia.
Ndo lipo huko sasa.
Sasa bwana mimi sitaki mambo mengi bwana. Nisije nikaonekana nimevujisha nyimbo ya watu.
Wasanii wa kuiba, msije mkaiba nyimbo ya watu bwana. Goma kali hilo hapo. Ili melody mwanangu sasa kutia neno, kazi kali. Ndani ya Voice ya Mtaa na kipindi kimoja kinaitwa Je, Kichwani Zimo?
Kichwani zimo za vipi yani?
Akili.
Kichwani hazikosagi akili ujue, ila ni akili za aina gani ambazo unazungumzia wewe sasa?
Akili tu. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja sasa haraka haraka, au sio bwana? Mimi nataka unitajie mamba wa Kiingereza.
Mi elimu sina ndugu yangu ya huko Uingereza huko si wapi kaka. Sina hiyo elimu.
Basi nitajie kirefu cha IP.
AP. Hata kunifezesha baba.
Sikufezesha. Mimi sikula ndugu yangu kwa sababu si msanii. Kirefu cha IP. Sawa ndugu yangu.